Tarehe 25 Oktoba mwaka 2017, ikiwa siku moja kabla ya marudio ya uchaguzi wa urais, jaji wa mahakama kuu George Odunga alikuwa ametoa uamuzi kuwa wasimamizi wa IEBC wa uchaguzi katika maeneo bunge 290 hawakuwa wameteuliwa kisheria, uamuzi ambao ulitishia uchaguzi huo ambao ungetajwa kukiuka sheria. Tume ya IEBC ikihofia kufutiliwa mbali kwa uchaguzi wa urais mara ya pili ikakata rufaa. Mahakama ya rufaa ikitoa uamuzi nyakati za usiku na kusitisha uamuzi wa Odunga, na hapo wakawezesha marudio ya uchaguzi wa urais asubuhi iliyofuata. Kati ya majaji watatu waliofanya uamuzi huo alikuwa Martha Koome ambaye sasa anataka kuwa jaji mkuu. Maswali yakaibuka kuhusu mchango wake katika uamuzi huo.
Don't you have an obligation, for example, to ask, has the Chief Justice authorized us to sit after hours? What is your responsibility?
As long as the president of the court had already prepared the cause list, empaneled the bench, called me to sit, and I myself, using my own discretion as a judge and a senior judge, appreciating that this is a matter of national importance that requires an intervention, I knew when we are dealing with presidential disputes, everything is urgent. You saw the Supreme sitting through midnight.
For the Supreme Court to sit at midnight, as my lady said, it took the Chief Justice to authorize sitting out of and beyond hours.
Wakati huo mwanasheria mkuu wa sasa jaji mstaafu Kihara Kariuki, ambaye sasa ni mwanatume wa JSC, ambaye pia alimhoji Koome, alikuwa rais wa mahakama ya rufaa. Jaji Koome akisema alikuwa akifuata maagizo ya Kihara.
When the president of the court certified the matter and constituted the bench, said the matter be heard today because of the urgency, it is him I'm answerable to.
Jaji Koome alihitajika kueleza jinsi angeboresha uhusiano baina ya idara ya mahakama na serikali kuu ili kuwezesha uteuzi rasmi wa majaji 41 waliopendekezwa na JSC, kinyume na ilivyokuwa wakati wa jaji mkuu mstaafu David Maraga. Koome alisema ana suluhu.
Does my lady have one, either an assurance that my lady's cause will be picked, or two, a way that will make my lady's cause be picked?
When I'm occupying this office, this office authorizes me to pick up a call and they ask to speak to His Excellency, the President. Even if it has been tried before and it has failed, I'm not the one who tried, so I must try it.
Jaji Koome pia alitakiwa kueleza jinsi angehakikisha msongamano wa kesi umepunguzwa wakati ambapo bajeti ya mahakama imesalia finyu, upungufu wa wafanyakazi pamoja na changamoto ya maadili ya baadhi ya wafanyakazi. Koome akisema atatumia muda wake kufahamu changamoto ni zipi na kutafuta suluhu za pamoja kuboresha huduma. Na basi kwa zaidi ya saa 5 Jaji Koome alihitajika kueleza yaliyofahamisha maamuzi na misimamo aliyochukua katika uzoefu wake wa zaidi ya miaka 30, kukiwa na masuala ya kupigiwa mfano na mengine ya kuibua maswali. Iwapo ataidhinishwa kuwa jaji mkuu, basi atakuwa jaji mkuu wa kwanza mwanamke hapa nchini. Sam Gituku, runinga ya Citizen, Nairobi.